Mwenyekiti kwa nguvu yake. Weka hapa tusalimiane. Kule nyuma pia vipi? Haya, zungusha zungusha zungusha. Peoples. Peoples. Hii ya mwisho nikikwambia peoples, sema free Tundu Lissu. Sawa? Peoples. Asanteni sana Tunduma. Kwa heshima ya muda, Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa John Heche na meza kuu itifaki nimeizingatia. Ndugu zangu watu wa Tunduma, mbele yenu ni Neto Kitiga, makamu mwenyekiti wa baraza la vijana wajanja kabisa. Kama we mjanja punga mkono. Namna hiyo Tunduma nyewe sio mafara au vipi? Naomba nizungumze na vijana zaidi na nitazungumza lugha ya ujana kidogo, tutasameheana. Lakini nitakuwa na mambo matatu kwa haraka. Jambo la kwanza, watu wa Tunduma, tumeambatana na makamu mwenyekiti kwenye operation katiba mpya na free Tundu Lissu. Tumekuja hapa na ajenda hizo mbili, lakini kabla sijasema kuhusu hayo mambo mawili, jambo la kwanza nataka kuwauliza, Oktoba 29 watu waliuawa Tunduma, uongo ukweli? Waliuawa kwa wingi, si ndio? Peoples, makaburi yao yako wapi? Ili tukija Tunduma twende tukatoe heshima kwa wale ndugu zetu ambao CCM wamekiri kuwaua zaidi ya watu 500, taarifa ambayo ni ya uongo vile vile. Makaburi tunayajua yalipo? Hatujui, si ndio? Sasa tunawaambia watu wa CCM, hamwezi kuongoza nchi hii kwa damu za watu, na kwa sababu mliua, tunawahakikishia noma inakuja. Ama mnasemaje? Peoples! Peoples! Ndugu zangu, mauaji ya Oktoba yalitokana na mfumo mbovu wa kusimamia uchaguzi nchi. Uongo ukweli? Hapa Tunduma mnafahamu halmashauri hii ilikuwa chini ya Chadema, si ndio? Chadema tulishinda kwa haki, uongo ukweli? Sasa CCM wamelazimika kujipachika madaraka kwa kuua watu. Sisi tunasisitiza, ili upate uhalali wa kuwa kiongozi nchi hii unapaswa kuchaguliwa kwa haki, si ndio? Nyewe wote mlifuatilia uchaguzi wa Chadema mwaka jana, si ndio? Mliona namna tulivyoendesha uchaguzi wa chama, si ndio? Kulikuwa na mizengwe, mliona na kila mtu aliona, na mwishoni uongozi mpya ukaingia madarakani, si ndio? Tunataka nchi hii pia iwe na mfumo huru wa uchaguzi ambao yeyote akisimama sio kwa sababu ya fedha zake, kwa sababu ya uwezo wake, aingie madarakani na aongoze nchi yetu. Jambo la kwanza. Na ndiyo maana tunataka katiba mpya. Nyie mnajua matatizo tunayopitia yote mengi yanasababishwa na mfumo wa uchaguzi, si ndio? Wahanga wakubwa ni vijana wenzetu, tunauawa kwenye nchi yetu ili walinde maslahi ya CCM. Hawa polisi hawa, mimi nikiwaacha nitakuwa sijawatendea haki. Hawa polisi hawa kwa kisingizio cha maagizo kutoka juu ambako huko juu ni kwa mwenyekiti wa CCM taifa, yani Samia Suluhu Hassan, ndio walitumika kutuua. Uongo? Nchi hii ilivyokuwa ya ajabu, watu wanapokea maelekezo ya uongo mpaka huyu polisi akiambia kaue mwanawe, wanaua kwa katiba ya sasa. Uongo ukweli? Kwa sababu wameua mpaka ndugu zao wao kwa sababu ya maelekezo. Sasa ili kulisaidia taifa hili, vijana tuwe tayari kusikiliza sauti ya chama chetu, kwa sababu ndio chama pekee kimebaki kitatoa mwelekeo kuhusu kuandika katiba ya nchi yetu. Na hilo la mwisho, kabla mambo hayajarudia yale ya Oktoba au kuwa noma zaidi, tunawatangazia CCM, mwachieni Lissu kwa halali tu, haraka sana. CCM mwachieni Lissu. Tuko barabarani, tulipaswa kuwa na makao na mwenyekiti wetu wa chama hapa amewekwa ndani kwa kesi ambayo ni ya uongo, na kila Mtanzania anajua Lissu sio mhaini, si ndio? Tunataka Lissu aachiwe.
Na kwa sababu Lissu ni sauti ya vijana wengi wa nchi hii, nimesikia kuna maandamano ya vijana tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu, si ndio? Kama Watanzania wameamua kutafuta haki zao kwa njia ya maandamano, tunaishauri hii serikali haramu iwaruhusu watu hawa sauti yao isikike, ili kusiwe na mauaji tena. Na katika hili tunasisitiza Lissu aachiwe kabla ya tarehe 7, vinginevyo noma itakuwa kubwa sana.